Kwenye hili jambo kupokea taarifa na kuijadili. Waheshimiwa madiwani, naomba tufahamu jambo moja. Serikali waliotoa huu mwongozo wa kwamba diwani anapaswa apate taarifa siku 7 kabla, walikuwa na maana kubwa sana. Maana yao ni hii kwamba kama kwenye taarifa uliopewa siku 7 kabla, ukiwa nyumbani kwenye kata yako unasoma kwamba darasa limejengwa kwenye shule yako na unaona darasa halipo, ili siku ukija hapa ndani ujenge hoja kwamba darasa kwangu halipo. Sasa hatuwezi kupokea kitu ambacho leo hii kimetekelezwa. Ukisoma hapa kwenye hizi karatasi, amelipwa, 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 amelipwa. Karatasi nyingi zinaonyesha kwamba amelipwa na madarasa yamejengwa, lakini hatuna ground yoyote tulionayo. Yaani hamna anayejua, hamna aliyesoma hii taarifa, amekutana nayo hapo ukumbini. Siku 7 kabla zile za serikali zilikuwa na maana kubwa, ili unapotoka kwenye kata yako na ili kablasha unakuja hapa unajua kabisa kwamba kwenye kata yangu kilichoandikwa humu kweli kipo au hakipo. Sasa saa hizi tukianza kupitishana humu, ni tutafanya mambo haraka haraka, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Makete, tutakuwa hatujawatendea haki. Ni lazima hapa urudi nyumbani uoanishe kilichoandikwa humu na kwenye kata yako kipo au hakipo, ili tukiambiwa pokea, upokee kitu ambacho nakijua.
Jambo hili lipo kimwongozo. Mkurugenzi ameeleza kimwongozo. Sasa nilidhani Mheshimiwa mbunge amegusa mara fulani mwongozo unavyosema. Je, kupata hizi taarifa siku 7 kabla si mwongozo unayotusema? Hilo jambo halijajibiwa. Lakini zaidi ya Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mwanasheria amezungumza jambo moja, amesema leo ni makabidhiano. Sasa kama wenzetu walikuwa shambani wamefanya, baada ya hapo wanakuja kutukabidhi na sisi vile vitu tupokee. Tukipokea si lazima nitake muda huo nitoe majibu. Na mimi nitafakari vile vitu anavyonipa vipo sawa sawa, mwenyekiti ndipo usaini. Ukisaini mwenyekiti ni kwa niaba ya baraza hili. Kama ndivyo tukisema tunapokea, baadhi yao tunachangia. Maana kuchangia ni kwamba tumeipitia hii taarifa. Saa ngapi mheshimiwa mwenyekiti tumepitia hii taarifa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani ni vizuri kasi tupokee, tukishapokea ikiwezekana mambo haya lazima yapite kwenye kamati ya fedha huko, yanapita huko, yataingia kwenye vikao vingine, lakini kwa maana ya kwamba sasa tunaipokea na kuipitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tutakuwa tuitendea haki halmashauri yetu. Asante.
Mwongozo umeeleza vizuri. Tunatakiwa tungepewa haya kabla ya siku 7. Tumepewa leo ni masaa. Ningeomba taarifa hii kama ikiwezekana tukaipitie, alafu tupewe taarifa. Hilo litakuwa jambo zuri, kwa sababu tukisomewa sasa hivi na masaa haya tukasema tujadili, sijajua mwongozo unasemaje, mwisho wa siku tutapokea kitu ambacho hatujakielewa. Waheshimiwa madiwani, kupitia mwenyekiti wetu mpendwa, tunaomba, sisi hatuna shida na taarifa hii wala hakuna tutakachobadilisha, isipokuwa tunahitaji tubariki kitu ambacho tunakijua kwa kukisoma na kukipitia, na mwisho wa siku tutafuatilia hata site kama kumefanyika mambo mbalimbali.
Sasa nataka kusema hivi waheshimiwa, wakati natoa hotuba yangu ya shukrani nilisema tunatakiwa kwenda na kasi. Sasa nataka kwanza tuondoe hiyo, ila kama ndani ya haya makablasha kuna taarifa ya uongo, ni vizuri nikasema mbele ya baraza hili, sijui nitumie lugha gani, nitumie tu lugha nayoifahamu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri? Kama kuna taarifa humu ya kulidanganya baraza humu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri hapo? Na hii sio lele mama, kwa sababu tunataka muone utofauti wa hili baraza, na utofauti wa hili baraza utaonekana kwenye utendaji wa kazi. Umdhanie siye, kumbe ndiye. Kwa hiyo narudia, waheshimiwa madiwani, kama kuna taarifa ya upotoshwaji humu, huyo mtu tutanyoka naye.